Akasema mimi nimenyee ndizi, nikamenya zile ndizi kweli nikamchemshia. Nilivyomchemshia mara nikamchemshia na chai. Nikaenda nikaambia bibi chakula hiki hapa. Nilivyomwambia akala. Alivyokula akaangalia angalia TV kidogo. Akasema wanangu mimi naenda kupumzika. Tukasema bibi sawa. Mimi nikamwambia bibi usiku mwema. Akaniambia na Mungu mkamilifu mjukuu wangu ulale salama. Nikamwambia sawa bibi. Kweli bibi aliingia kupumzika. Zeni bibi alipokuwa ameingia kupumzika, sisi tulikuwa bado tupo macho. Dadangu yule alikuwa naoga, mimi nilikuwa naangalia TV sebuleni. Nilipokuwa nikiangalia TV, akaniambia mjukuu wangu, kuna chupa ya chai nimenunua leo, nenda jikoni kawashe gesi, utenge maji, afu ujaze kwenye hiyo chupa, kesho asubuhi tutaangalia kama chupa inapoza au haipozi. Nikasimama, nikaja na mtoto, nikachukua maji nikatenga. Nilivyotenga yale maji, nikarudi tena ndani. Nilivyorudi ndani kidogo nimekaa, dada akatoka, alikuwa naoga akatoka. Alivyotoka nikasema dada, kale kama movie tunakuangalia kale pale leo kapo, ila mimi mtoto ananisumbua nataka kulala, afu nimetenga maji jikoni natakiwa kujaza kwenye hiyo chupa. Dada akasema yatakuwa bado hayajaanza kuchemka. Akasema sawa. Tukawa bado tunaendelea kuangalia ile movie. Mara tumekaa, akatokea mtu akagonga mlango. Alivyogonga tukaangaliana na dada. Mara dada akasimama. Alivyosimama akaenda akafungua ule mlango, kwa maana hatukuweza kumzuia kwa sababu alikuwa ameshafika pale kivaranda. Akasema hivi kwamba hivi, mama yupo? Dada aka kama amesita hivi kusema kwamba yupo au hayupo. Baadaye dada akasema ngoja nimwangalie. Akaenda ndani, alikuwa ana tabia ya kumtania. Akamwambia bibi, bibi we unaitwa. Akasema ananiita nani? Akasema kuna mtu anakuita huku nje, wapo watatu. Bibi akasema mimi habari za kuita usiku hizi waga najikatalia mwanangu. Mara bibi anatoka, na mimi nikasema ngoja nitoke nje nende nikaangalie maji nikiwa nimembeba mwanangu. Ile nimekuja huku jikoni, anaingia ile yule kijana mlangoni akampush Dalina. Mara nikasikia kitu kimelia pu. Nikasema au mimi ni gesi nimezidisha moto. Kuangalia hapana. Kuangalia Dalina anapiga kelele. Ikabidi na mimi nitoke nje nianze kupiga kelele. Kweli wale vijana walikuwa watatu. Wao walikuwa wamesimama ukutani, sasa sijajua yule kijana mmoja alivyofanikisha kumzima pale, waliingia wote kwa pamoja. Mimi sielewi kwa maana sikuingia tena ndani. Nikatoka nikaenda kufichama kwa ile huyu mkaka, kuna mkaka fulani anauza hapa kioski, anauzaga vinywaji. Nikaenda mimi kule, mwenzangu akaenda anapiga kelele huku juu, mimi nikaenda kupiga, naenda napiga kelele huku huku nimebeba mtoto. Wale wakaka kweli wakatoka, walikuwa wawili. Wakajaribu kutusaidia lakini ilishindikana. Wametusaidia, wamejaribu kusaidia hata kumshika mmoja, walishindwa. Waliambulia tu mmoja aliambulia kumbonda kati ya wale maadui, lakini mmoja aliambulia kubondwa hapa kwenye ubavu. Alivimba hapa kwenye mbavu. Mara wakaki.
Kaenda. Historia ya bibi yangu ikawa imeishia hapo.